Na sasa tuelekee mpakani Keroka ambako hali ya utulivu imerejea na biashara kuendelea kama kawaida katika eneo hilo lililoko katika mpaka wa kaunti za Nyamira na Kisii. Hali hii imeshuhudiwa baada ya ghasia kushuhudiwa katika eneo hili na kutatiza biashara. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mji huu wa Keroka siku ya Jumapili. Kisa na maana, mzozo wa mpaka kati ya kaunti za Nyamira na Kisii. Lakini sasa hali ya kawaida imerejea hapa baada ya siku tatu za ghasia. Mratibu wa eneo la Nyanza Flora Moria akizungumza akiwa Keroka ametoa onyo kwa viongozi na wakazi akiwataka kuheshimu uamuzi wa mahakama.
Shida ambayo tuko nayo pale Keroka imeendelea kwa muda mrefu, na hivi majuzi koti ilitoa uamuzi unaohusiana na mpaka kati ya kaunti ya Nyamira na Kisii, na ni lazima tuwe watu ambao wanatii sheria.
Moria akisisitiza kuwa watatekeleza amri na maamuzi ya mahakama, huku akitoa onyo kwa yeyote atakayekiuka sheria na kuzua vurugu, huku magavana wa kaunti hizo mbili wakiombwa kuketi na kutafuta suluhu ya kudumu.
Hatuwezi kuwa tunapigana na sheria alafu watu wengine wanatuma vijana pale sokoni na panga na fimbo. Lazima tuwe na amani. Yule mtu ambaye atajihami na silaha ya aina yoyote kwenda pale sokoni, tutamchukulia hatua kama vyombo vya usalama.
Viongozi wetu, our two governors, sit down and talk like gentlemen. Wacha hii mambo ya ubabe.
Wakazi wa eneo hilo nao wakiwa na maoni mseto kuhusu uamuzi wa mahakama, kukiwa na wale walioridhika na wale wanaoona walinyimwa haki.
Uamuzi wa jaji waheshimiwe kabisa, kila mtu aridhike na uamuzi wa jaji.
Kile mpaka inajulikana ile ya zamani hata ya Nyagarama Nongwae. Hiyo tutumie hiyo mpaka katika Nyamira na Keroka, mji wa Keroka, ndio tutaendelea mbele.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.